Ya Jamvi la Mizizi Habari hapa KUTV, tunasema John de Matthew Makiwa. Mali yenye thamani ya zaidi ya milioni 100 imeteketezwa na moto uliozuka usiku wa kuamkia leo kwenye soko la Githurai 44, huku kiini cha moto huo kikisalia kitendawili. Kevin Ogome anatusimulia kwa kina.
Kwa mara ya tatu sasa, ndimi za moto ziligeuza soko la Githurai 44 kwenye barabara kuu ya Nairobi Thika kuwa majivu, wafanyi biashara wakibaki kukadiria hasara kubwa baada ya chemichemi yao ya riziki kukaushwa na moto ambao chanzo chake bado ni kitendawili. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wodi hii Naftali Mathenge pamoja na wafanyi biashara katika eneo hili la Githurai 44, moto huo ulizuka mwendo wa saa 9 alfajiri na juhudi zao za kuuzima zikaambulia patupo.
Chanzo cha moto hatujajua, na hii ni mara ya pili. Ni bado wakati kuna wakati mwingine kitu kwa tu 2010 kulichomeka tu the same.
Hii moto ni kama mtu anachukua anakuwa na kisasi yule ambaye hatuwezi jua. Kwa maana hii moto wakati nawaka haiwakagi tu mara moja, ni kama kitu kama petroli na mwagagwa. So hii moto nawakaga hapa na hapa na hapa, hata mkijaribu kupoeza haiwezi poeka. Wamejaribu hata hii watu wazima moto, kwa maana imekuja mingi na imezima na already kumeungua.
Kwa hivyo ningeuliza all well wishers, tafadhali mkuje msaidie hawa watu, sababu wako na maroon kwa bank, wako na watoto wanalea. Hii ni school fees, shule wanapeleka shule watoto, shule iko karibu kufunguliwa, na hawa watu tafadhali, ukiwaona hakuna kitu hata mtu amesave.
Hii ikiwa ni mara ya tatu kwa mkasa sawia kutendeka kwenye eneo hili na kusababisha hasara kubwa, licha ya idara ya kukabiliana na majanga kuwajibika mapema.
Mimi naweza omba serikali ama wale watu wako na huruma wa kusaidia kwa msaada wakuja watusaidie ndio tuanzishe kazi tena, juu sasa tuko chini.
Kulichomeka tarehe kama ya jana tarehe 18. Sasa hatujui ni kwa nini hii moto huwa inaakishwa, lakini huwa tunaonaga ni kama inachomwa na watu, ni kama watu, sababu hatuwezi sema sana sana ni stima, sababu stima huwa tunaitumia kila siku, but tunaona hii moto ni kama ni watu, naonaga tu ni kama mtu fulani anachomaga hizi.
Waliokuwa wakitegemea soko hili sasa wana wito mmoja tu kwa asasi za uongozi nchini Kenya. Mikasa ya moto hasa kwenye masoko nchini Kenya kwa siku za hivi majuzi imekuwa ni jambo la kawaida, huku kidole cha lawama kila wakati kikinyoshewa wale wanaoitwa watu wenye nia mbaya.
Ndo hasara uliobaki kukadiria wafanyabiashara kutoka soko hili la Githurai 44. Hii ni baada ya moto kuteketeza mali yao zaidi ya milioni 100, lao likisalia kuomba wahisani waingilie kati na kuwasaidia kurejelea maisha yao ya kawaida. Kelvin Ogome, KUTV.